بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وعيت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya usulul fiqh katika kitabu cha Nadhmi al-Waraqati, na tumefika katika mlango wa al-mujmal wal-mubayyan. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala leo nafa'ana Allah bi'ulumihi fi ad-darain, babu al-mujmali wal-mubayyan, mlango wa mujmal, mambo yalo fungwa fungwa, wal mubayyan, na yale ambayo yako wazi. Al-mujmal kilugha, ulama tubia al-mujmalu katika lugha ni al-majmu', ni jambo lilokusanywa, jambo lilokusanywa. Na kiistilahi yani kusema ijmal, jambo lilofanya nini, lilokusanywa, ni jumia. Ama kiistilahi ya mausuliyina huwa ma taraddada baina muhtamilaini, huwa ma taraddada baina muhtamilaini au muhtamalaini ala sawa. Tamam, ni kitu ambacho kina taraddudi baina ya uwezekano mbili, ihtimali mbili, ala sawa, kwa sawa. Yani ni neno ambalo likitumika laweza kuleta maana mbili, laweza kufahamika maana mbili, tena zile maana mbili kwa usawa. Yani hakuna moja la ilaha illallah Muhammadur Rasul, hakuna moja ina nguvu kuliko lile jingine. Maana yake ni yani, kwa mfano tu kama katika Qur'ani, neno qur'i, neno hili thalathata quru'in, neno hili qur'i, ishkali iliyoko ama hali yake ni kuwa ina maana ya kuwa ni hedhi na ina maana ya kuwa ni tuhri, na hii maana ni ya kilugha, iko hivi. Kwa hiyo ukisikia qur'i wewe waweza kufahamu kuwa ni hedhi, na ukisikia qur'i waweza kufahamu kuwa nini, ni tuhri. Basi hii ni mujmal. Basi lafdhi kama hii ni nini? Ni mujmal. Kwa sababu gani? Yaweza kufahamika kuwa ni maana moja, yaweza kufahamika kuwa ni maana ile nyingine. Tamam. Ingawa iko katika Qur'ani, hiyo ndo kauli ya wengi wa maulama. Al-Imam Daud al-Dhahiri, huyo alikuwa ni katika mujtahidina, yani wakati wake, zama zake, na kulikuwa na madhhab inaitwa madhhabu al-Dhahiriyya, kwani yake huyo. Huyo Imam Daud al-Dhahiri asema hakuna katika kitabu na sunna kitu ambacho ni mujmali. Hakuna kitu katika kitabu na sunna, hakuna kitu ambacho ni mujmal. Naam, lakini hakika iko kama tutakavyoona inshallah. Naam. Na hii ijmali kama tunavyoona ni jambo ambalo litakufanya ama litatufanya sisi tusiweze kufasiri aya, yani lazima tutafute namna ya kufanya tarjihi. Yani lau mtu ataulizwa nini maana ya qur'i katika hii aya, hawezi kusema tu moja kwa moja ni hedhi ama ni tuhri. Maanake akisema ni hedhi, tutamwambia kwa nini unasema ni hedhi? Akiwa hana sababu, hii ni tarjih bila murajih. Yani yeye amerajih kitu na hana tarjih yoyote. Maanake huwezi, mustahil hata kiakili, ikiwa maana mbili kuna uwezekano wa jambo ama kuna uwezekano wa maana mbili, inaweza kuwa ni maana ya kwanza au maana ya pili, basi lazima mtu ikiwa atachagua moja ya zile maana mbili lazima awe ana sababu. Ikiwa hana sababu na amechagua moja katika zile maana mbili, tutamwambia hadha mustahil hata aglan, yani wewe hakika umechagua lakini bila dalili yoyote, bila uwezekano, hadha haiwezekani hiyo. Tamam. Fa asbabu al-ijmali ziko nyingi, asbabu al-ijmali ziko kadhaa yani. Tamam. Katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, katika asbabu al-ijmali ni al-ishtirak fi al-lafz al-murakkab.
Al-ishtirak fi al-lafdh al-murakkab, yani iwe ile sentensi imefanywa tarkibi, ile tarkibi kwa sababu ile tarkibi, kwa namna ile sentensi ilivyojengewa kuna sababika ijmali. Yale maneno ya peke yake hayana ijmali yoyote, maneno ya kipekee yake yanafahamika kabisa, lakini ile mjengeo wa ile sentensi, mjengeo wa ile ibara, zile dhamiri, hii dhamiri yarudi kwenye nini, hii dhamiri yarudi kwenye nini, pale inaleta nini? Inaleta ijmali. Mfano katika Qur'ani ni alladhi biyadihi uqdatun nikah, alladhi biyadihi uqdatun nikah, ni yule ambaye kwamba mkono, yani nikaha ama ile akdi ya nikaha iko mikononi mwake. Sasa hii alladhi biyadihi uqdatun nikah, mwanzoni ama mbeleni hapo kabla ya kufika hapa, aya imemgusia mzazi wa mke na pia aya imemgusia yule bwana harusi. Sasa kuna ishkali hapa. Sasa kuna ishkali. Je, hii dhamiri biyadihi alha inarudi kwa nani? Inarudi kwa nani? Nani ndo mwenye mkono katika akdi ya nikaha? Ni yule mume ama ni mzazi wa mke? Shana. Sasa utaona kwa sababu hiyo maulama wakaja wakakhtalifiana. Mmoja akasema ni yule mume, mwingine wakasema ni yani mwingine maalim au mwanachuoni au madhehebu mengine wakasema ni nani? Ni babake yule mke. Sasa kama hii sababu ya ijmali ni nini? Ni ile tarkibi yenyewe, si neno moja. Manake alladhi, neno hili alladhi lafahamika, biyadihi lafahamika, uqda lafahamika, an-nikah lafahamika. Kwa hivyo ishkali si katika maneno, ishkali ni katika ile tarkibu. Tamam. Pia inaweza kuwa ishkali ama itaje ile ijmali inaweza kuwa pia sababu yake ni atasrif, namna ya kusarifisha ile fi'li. Yani mfano lao mtu atasema Zaidun mukhtarun, Zaidun mukhtarun, sawa. Je, hapa mukhtar ni ismu fa'il ama ni ismu maf'uli? Ni ismu fa'il ama ni ismu maf'uli? Manake ismu fa'il na ismu maf'uli ya ikhtara, ikhtara yakhtaru, ikhtara yakhtaru ikhtiyaran, fahuwa fahuwa mukhtarun wa dhaka mukhtarun. Aya, ishkali iko. Ismu fa'il na ismu maf'uli zimfanana, ismu fa'il na ismu maf'uli zimfanana. Sasa kwa sababu ya hiyo kuwa ismu fa'il na ismu maf'uli zimfanana, utapata lau utapata jumla imekuja kwa sigha ima ni ismu fa'il ama ismu maf'uli, utashindwa kuhukumu. Je, yeye ndo alochagua ama yeye ndo alochaguliwa? Mukhtarun. Kisha sababu ya ijmali pia inaweza kuwa ni herufi fulani, maana ya herufi. Katika Qur'an imekuja mfano sema wamsahu biruusikum, wamsahu biruusikum, na mupanguse yani katika ama kwa vichwa vyenu ama juzi ya vichwa vyenu, ama ile ba inaweza kuwa ni zaida. Sasa be pale inaweza kuwa be ni zaida, ile alba pale inaweza kuwa ni zaida. Kwa hivyo kasema maana yake ni wamsahu ruusakum, na ile be inaweza kuwa si zaida lakini inaitwa tabiidhia, alba tabiidhia, yani be kumaanisha fanya kitu baadhi yake kile kitu, fanya baadhi ya kile kitu. Sasa be ikiwa ni tabiidhia ndio amechukua Imam Shafi, wapangusa nini ama wafuta baadhi ya kichwa. Unaona? Sasa hii sababu iliyofanya hapa kuna ijmali ni nini? Ni ile maana ya be. Tamam. Miongoni pia mwa sababu ni kama hadhfi na takdiri yoyote, hadhfi ama takdiri yoyote, yani utapata labda Zaidun fi dari, pale kuna hadhfi, sio maana yake jaru majrur mutaalliq bi khabari mahdhuf, kuna hadhfi. Sasa hii fi dari waweza kusema kuna nini? Kuna nawa ijmali. Je, ni waqi'un? Je, ni kainun? Je, ni naimun? Je, ni jalisun? Sasa hapa kuna nini? Kuna ijmali pia. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya hadhfi. Na sababu nyingine ya la ilaha illa Muhammadur rasul, sababu nyingine ya ijmali pia ni nini? Ni al-ishtirak fil maani, ni kuwa neno lina neno moja lina maana nyingi. Neno moja linafanya nini? Lina maana nyingi. Neno likiwa na maana nyingi basi tunapata ijmali. Manake ikiwa kwa mfano qur'i, ule mfano tuliotoa, neno qur lina maana zaidi ya moja. Sasa je, likitumika lile neno maana gani ndio imependekezwa? Ni maana gani ndio imependelewa? Sasa hapa kuna ishkali.
Hii ijmali hii imetokana na nini? Ijmali hii imetokana na al-ishtirak fi al-maani au fi al-maana. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, babu al-mujmali wal mubayyan. Al-mubayyan ni nini maana yake? Al-mubayyan kilugha ni al-muwaddah, ni kitu. Al-mubayyan ni kitu kilicho wazi, kitu kilichowekwa wazi, sawa. Ama kisheria, kiistilahi ya usuliyina ni ile ambayo inafahamika maana yake bila ya ishtibah, inafahamika maana yake moja kwa moja, tuna wasiwasi bila ishtibah yoyote, bila ya kuwa kuna uwezekano, labda si ati hakuna uwezekano, lakini maana yake yafahamika, maana yake yafanya nini? Yafahamika. Si mambo ya kusema bwana hapa labda maana ziko mbili, mbona si maana ile, mbona si maana ile, la la la. Lakini almubayyan ni kuwa ile maana yake inafahamika. Yaweza kuwa yahtamil maana yain au yaweza kuwa haihimili, haiwezekani, yani haifahamiki maana mbili, lakini almuhimu ni kuwa kuna maana fulani ambayo inafanya nini, inakadimishwa ama inafahamika. Tamam. Asema Sheikh, ma kana muhtajan ila bayanin famujmalun wa dhabitu albayani ikhrajuhu min halati alishkali ila tajalli wa ittidhahi alhali. Asema ma kana muhtajan ila albayani, ile ambayo imekuwa inahitaji ama ni muhitaji wa bayani, kubainishwa, kuwekewa wazi, ile ambayo imekuwa yahitaji kuwekwa wazi, fa mujmalun, basi huitwa mujmal. Wa dhabitul bayani, na maana au na dhabiti ya neno hili albayani, kubainisha, kuweka wazi, asema ikhrajuhu ni kuitoa, min halati alishkali, kutoka katika hali ambayo ina ishkali, ila tajalli, mpaka iwe ni hali ya kuwa hili jambo liko wadhih, liko wazi, watidahi alhali, na kudhihirika kwa hali, watidahi alhali, na kudhihirika ama kuwa ile hali ni wadhih sana. Asema makana muhtajan ila albayani, makana muhtajan ila albayani, yani amaanisha hapa lafdhi ambayo yahitaji lafdhi nyingine nje ya ile lafdhi yenyewe, lafdhi yoyote au jumla yoyote au ibara yoyote inayohitaji lafdhi nyingine kando, nje nje ile lafdhi yenyewe, si ama ibara ambayo yahitaji kalima nyingine. Anasema hii huitwa nini? Fa mujmalun, ni mujmal, huitwa mujmal. Tamam. Kisha sema wadhabitul bayani, na dhabit ya bayan, dhabit ya kubainisha jambo. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anasema ikhrajuhu ni kuitoa, ni kuitoa. Hapa mara nyingine utapata hii albayani huja kwa maana ya masdari, na ndio hii aliyoitaja hapa, na mara nyingine huja kumaanisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huja kumaanisha ile kalima hii, yani almubayyin. Albayani mara nyingine huja maanake albayani, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ina kama tulivyosema inaweza kuja kwa maana almasdari, kumaanisha at-tabyin. Albayan قد ياتي بمعنى التبيين, lakini albayan pia inaweza kuja kwa maana ya almubayyin, na mara nyingine kwa uchache inaweza kuja kumaanisha almubayyan. Tukisema almubayyin, yani ni kile kitu kilichokuja kikafanya nini, kikatubainishia maana. Na tukisema almubayyan ni kile kilichobainishwa maana, sawa. Na tukisema at-tabyin, yani ile amalia, ile kazi ya kufanya nini, ya kubainisha ile maana. Allahu a'lam. Sasa asema shekhe hapa, wadhabitul bayani, na dhabiti ya hili neno la albayani, dhabiti yake nini? Asema ikhrajuhu ni kuitoa. Sasa imekuja kwa ile maana ya nini? Maana at-tabyin, sio almaana almasdari. Anasema ni kuitoa min halati alishkali, kutoka katika hali ya nini? Ishkali. Hali ya ishkali maana yake ni ile hali ambayo maana haifahamiki, hali ya halu aliltibas yani. Ukitoa neno kutoka hali aliltibas, ilikuwa haifahamiki mpaka ukaileta ikafahamika. Ilikuwa ina maana, kuna uwezekano wa maana mbili, wewe ukaja sasa ukaibainisha kabisa, zile maana mbili ambazo zilikuwa zafanana kwa sawa sawa, Kwa usawa, yani 50-50, basi ukaja alafu ukabainisha nini mapendeleo, خلاص ile inaitwa nini? Albayan. Nasema ikhraju min halati alishkali ila tajalli, mpaka lile jambo likawa limepanda, limedhihirika sana, liko wazi. Anasema watidhahi alhali, na ikafanywa wadhih ile hali, ikawa wadhih ile hali. Asema kalqur'i wa huwa wahidul aqra fi alhaidhi watuhri min an-nisa. Asema kama neno alqur, kama qur'i, wa huwa wahidul aqra, na hiyo ni mufrad, yani wahidul aqra yani ni mufrad, na hiyo ni umoja wa neno aqra. Asema fil haidhi, katika hedhi, wa tuhri minan nisai, katika hedhi na tuhri kutoka katika, yani katika mwanamke au katika wanawake. Sasa ametoa mfano ya mujmal, asema kalqur'i, ni kama qur, neno qur, wa huwa wahidul aqra'i, na hili neno ni mufradi, ni mufradi ya neno al-aqra. Na hii hapa ametumia aqra, lakini pia inafanyiwa jam'i kwa al-quru. Kwa hivyo unaweza kusema thalathata quru au aqra, haina neno, inaweza kuwa ni aqra na inaweza kuwa ni quru, haina neno, mambo ya kilugha. Tamam. Kalqur'i wa huwa wahidul aqra'i fi alhaidhi, katika hedhi, wa tuhuri minan nisaa. Yani neno hili hutumika kumaanisha tuhuri na neno hili hutumika kumaanisha nini? Kumaanisha hedhi. Naam. Na katika mambo yani ya utasema yani mambo ya kufurahisha yanayofanya yani tujue adhama ya hii sheria, na kuwa wale maulama wa kitambo hawakuwa kama yani utasema sisi yani watu wa zama hizi, si ati maulama, lakini yani tumaanisha Waislamu wa zama hizi, maana hatuna ile amana ilmia yani. Watuambia kuwa siku moja kulikuja mmoja katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i, mmoja katika maulama katika madhhabi ya Imam Shafi'i, hunukuliwa mara nyingine waambiwa ni Shafi'i mwenyewe, wengine ni katika ashabi na nini na nini. Almuhim, akafanya munakasha na mmoja katika madhhabi ya al-Imam al-A'zam, Imam Abi Hanifa. Wakafanya munakasha, wakafanya munakasha, wakafanya munakasha kuhusiana na maana ya neno al-qur. Sawa? Manake maulama tofautiana nini maana ya qur'i, kama tulivyosema hizi madhehebu. Manake madhhabi ya al-Imam Shafi'i tunasema kuwa qur'i ni tuhri, al-aqra ay al-athari, sawa. Lakini madhhabi ya Imam al-A'zam Imam Abi Hanifa rahmatullah alayhi akwambia al-qur huwa al-haidh, qur'i ni hedhi. Sasa basi walipopatana hawa maimamu wawili wakafanya munakasha, wakafanya munakasha, wakafanya munakasha, wakafanya munakasha, wakafanya munakasha. Munakasha wa nini? Kila mtu yaleta dalili yake, kila mtu yueleza qur'i kwa nini ni hedhi, qur'i kwa nini ni tuhri. Basi wakafanya munakasha. Maulama watuambia mwisho wa munakasha wakabadilishana rai. Yule aliyokuwa akisema qur'i ni hedhi akabadilika, akasema qur'i sasa ni tuhri. Yule aliyokuwa akisema qur'i ni tuhri basi akabadilika akasema qur'i ni hedhi bwana, mimi nina kinai. Yani yule wa kwanza akakinai na dalili ya yule wa pili, na yule wa pili akakinai na dalili za yule wa kwanza, mpaka wote wakabadilisha rai. Huyu akaja huku na yule akaja akaenda kule. Angalia umuhimu ile amana ilmia, yani ni kuwa mtu yeye ameingia katika munakasha kama ule kwa nia ya kupata haki, mpaka kwake ilipodhihirika ile haki akawacha rai yake bila wasiwasi, akaenda kwa raia mwingine. Na yule mwingine alipoona kama ambaye dalili za mwenzake zimemkinaisha, hapo hapo akawacha rai yake na akaenda kwa ile rai ya nani? Ya mwingine. Hii ndo thika, yani hii ndo ukweli maskini na ikhlasi ya hawa waliotutangulia, na tunasema ni tofauti na zama zetu. Kuna watu hata ukamwekea inaitwaje dalili 100, yeye ankazana fulani amesema kadha, fulani amesema kadha, ukamwambia masala haya wanazuoni 50, wanazuoni 1000, madhehebu yote manne yasema hivi. Huyu aliokuja akasema khilafu ya madhehebu manne basi amekhalifu, yeye ndo amekosea. Mtu hawezi kukubali. Mtu hawezi kukubali. Kwa sababu gani? Kwa ajili sisi hatuna ukweli, hatufanyi kwa ajili ya Mungu. Manake leo ungekuwa tufanya kwa ajili ya Mungu tungeogopa tukija tukionyeshwa ile dalili. Utakubali. Kwa sababu gani utakubali? Kwa ajili wajua lao ile dalili hutoichukua na ile masala utaendelea kuishi kwa namna unavyoishi. Siku ya kiyama utaulizwa. Siku ya kiyama utaulizwa, wewe mbona ulibainishiwa masala fulani na ukaendelea kusema kuwa lile jambo labda ni halali? Ulibainishiwa jambo fulani ukaendelea kusema kuwa lile jambo labda ni haramu. Kwa nini? Lazima tutaulizwa siku ya kiyama.
Sasa yule mcha Mungu, yule mwenye kumwogopa Mungu ndo ataogopa yani kutokubali. Lakini ikiwa mtu mwenyewe hamuogopi Mungu, yeye hajali chochote, yuenda tu, yule basi hataogopa kwenda kinyume na Mungu subhanahu al-Khaliq. Hataogopa kukataa kukubali ukweli, yani atakataa kukubali ule ukweli. Na ndio tofauti kama tulivyosema. Mungu atujalie tuwe ni wacha Mungu na tuwe tufanya mambo kwa ikhlasi. Naam. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wan-nasu urfan kullu lafdhin warada, kullu lafdhin waridin afwan lam yahtamil illa lima'nan wahid. Asema na nasi nini? Wan-nasu, na nasi urfan katika istilahi ya nani? Ya fuqaha, istilahi ya usuliyina yani. Asema wan-nasu urfan, na nasi katika urfi ya itwaje usuliyina, asema kullu lafdhin, ni kila lafdhin waridin, ambayo imepokewa, ambayo imekuja, lam yahtamil, haikufanya ihtimali yoyote, haikuwa na uwezekano, illa lima'nan wahida, illa lima'nan wahidin, isipokuwa kwa maana ya moja peke yake. Yani ile lafdhi wewe ukiisikia ile lafdhi haiwezi kuwa tena maana mbili, maana mmoja tu. Mfano waweza sema qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, sema kuwa Mungu ni mmoja. Hii lafdhi khalas ni nasi. Tilka asharatun kamila, hizo ni siku ngapi? Ni siku 10 kamili. Hakuna pale tofauti bwana, hakuna pale uwezekano wa kuwa ati ile asharatun kamila, ile ashara labda ni 9, ama qul huwallahu ahad labda ni 2 au 3. La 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 la, ile inaitwa nasi, la yahtamil ghairahu, haina ihtimali nyingine, haina nini ihtimali nyingine. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na neno hili nasi, taban neno hili an-nas kilugha waweza kusema ni adhuhuri, ni jambo lilodhihirika, na imechukuliwa min minasati al-arus, imechukuliwa kutoka lile stage la nani? Stage la bibi harusi, yani utaona kawaida ile stage imefanya nini? Imeinuka. So pale kiti cha bibi harusi, kiingia ile sehemu ya harusi utaona stage yake imeinuka ndio aonekane vizuri, basi ile inaitwa minassa, inaitwa minassatul arus. Sasa hii minassa ama hii nasi, neno nasi imechukuliwa kutokana na minassa. Kwa sababu gani? Ni kama ile maana imefanya nini? Imedhihirika, imeinuka, iko wazi moja kwa moja. Sawa eh? Si ati ni ihtimali ya uwezo zaidi, la la la, ile ndio peke, ndio maana ya peke yake, ndio maana ya nini? Ndio maana ya peke yake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na hii neno anas yaweza kutumika kwa maana zingine tofauti tofauti. Mara nyingine huweza kutumika kwa adh-dhahir. Adh-dhahir tutakuja tutaeleza hapa baada ya muda mchache. Tutakuja tutaeleza baada ya muda mchache nini maana ya adh-dhahir. Lakini pia huweza kutumika kumaanisha nasi ya Qur'ani, yani dalili yoyote. Inaweza kusema nasi ya Qur'ani, hebu nipe nasi bwana. Nasi yasemaje? Hapa haikuja kwa nasi kuwa ati ni kitu ambacho kina maana moja peke yake. La la la. Hapa nasi imekuja kumaanisha nipe aya katika Qur'ani ama nipe dalili katika Qur'ani. Sawa. Kwa hiyo nasi huweza kutumika tena ni yani kiistilahi, huweza kutumika kwa yani kwa maana hizi kiistilahi huweza kutumika kumaanisha wahi. Wahi wowote uite nini? Ni nasi wa hakadha. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema wan nasu urfan kullu lafdhin waridin lam yahtamil illa lima'nan wahid. Kisha asema kaqad ra'aytu Ja'fara wa qila ma ta'wiluhu tanziluhu falyulama. Asema mfano sasa wa hiyo nasi, asema kaqad ra'aytu Ja'fara, mfano wenyewe ni kama mfano qad ra'aytu Ja'fara, kwa hakika mimi ninamwona nani? Ja'far. Waqila, na ikasemwa ama na ikasemekana. Sasa hapa katika taarifu ya nini ya annas, asema waqila ta'wiluhu tanziluhu falyulama, na ikasemwa ama ikasemekana kuwa nasi manake nini? Huwa ma ni ile ambayo kwamba ta'wiluhu, ta'wili yake, yani fahamu yake, kuifahamu, tanziluhu ni kuiangusha, ni kuiangusha kwa ile ile maana, faliulama, basi ifanye nini? Ijulikane. Faliulama, basi ifanye nini? Ijulikane. Asema qad raaitu Ja'fara. Hii kwa nini ni nasi? Yule mtu ni mtu mmoja amekusudiwa, huwezi kumpata yani kwa hali kama ile huwezi kupata ati kuna Jaafar labda kuna Jaafar wawili watatu, la, hapa ni mtu muayyan. Ukaja ukamwambia mtu, bwana, mimi ninamwona ustadh fulani, mimi ninamwona shekhe fulani, na nyote mwamjua, mwamkusudia, yakusudiwa nani? Basi ile inakuwa ni annas, ile inakuwa ni nini? Ni nasi. Tuko pamoja? Anasema Waqila ma ta'wiluhu tanziluhu, na imesemekana kuwa taarifu yake nini? Taarifu yake ma ta'wiluhu ni kitu ambacho ta'wili yake, yani fahamu yake, tanziluhu nini, kufanya nini? Fahamu yake ni kuiacha tu, ni kuiacha tu namna ilivyokuwa, yani hamluhu ala ma'nah au fahmihi, ni kuibeba kwa maana ile yake, yani ta'wili yake ama tafsiri yake nini, ni kuibeba kwa ile maana yake, kwa ile maana yake asli, kwa ile maana yake inayofahamika moja kwa moja. Tamam, fala yuhtamal shay akhar, basi hakuna ihtimali ya maana nini, ya maana nyingine. Hiyo ndo an-nas. Hii ni kauli ya pili ama ni taarifu ya pili. Kisha asema shekhe, wadhahiru, na dhahir nini? Alladhi yufidu man sami', ni ile ambayo inamfaidisha mwenye kusikia, maana siwa almaana alladhi lahu wudhi', maana isokuwa maana ile ambayo iliyowekewa kilugha. Adh-dhahir alladhi yufidu man sami', dhahir ni ile ambayo inamfaidisha mwenye kusikiza maana siwa almaana alladhi lahu wudhi', alosikia maana fulani, maana ambayo si yani pasi na maana ambayo imewekwa kilugha. Hiyo ndo maana ya adh-dhahir. Kilugha adh-dhahir ni kitu kilichodhihiri, sio? Adh-dhahir ni kitu kilichodhihiri, almunkashif yani, sawa. Ama uweza kusema ni kitu kinyume na kitu kilichofanya kilichofichika, albatin. Ama katika istilahi ya maulama wasema huwa ma sabaqa alfahmu minhu inda alitlaqi ma'a tajwizi ghairihi. Nini maana ya dhahir? Maana ya dhahir ni kitu ambacho ama ni neno ambalo lile neno moja kwa moja likitamkwa akili inaenda katika moja ya maana mbili. Akili inaenda katika moja ya nini? Ya maana mbili. Yani lile neno laweza kuwa na maana mbili, lakini maana moja ina nguvu kuliko nini? Maana nyingine. Maana moja ina nguvu kuliko maana nyingine. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Adh-dhahir alladhi yufidu man sami', ni ile ambayo inamfaidisha yule mwenye kusikia maana siwa al-maana, maana nyingine pasi na ile maana alladhi lahu wudhi, ile ambayo ile maana imefanya nini? Imewekwa kwa sheria. Tamam, yani alwadh alawwal. Shana alwadh alawwal. Sawa. Asema kal asad, mfano wa hii dhahir ni nini? Ni simba. Neno al-asad asema ismu wahid sibai, ni jina la mmoja ile minyama miji, yani mijinyama ya kutafuna. Sawa. Kal asadi ismu wahid sibai wa qad yura lirrajuli shujaa. Naam, na neno hilo hilo huweza kutumika, huweza kuonekana limetumika kwa mwanamume shujaa. Kwa mwanamume nani? Shujaa. Asema kal asadi, mfano wa asadi, ismu wahidi sibai, ni jina la moja katika wale wanyama wenye kula wanyama wengine. Kal asadi ismu wahidi sibai. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Afwan. Utaona hapa neno asadi inaweza kuja kumaanisha alhayawan almuftaris, na hiyo ndo maana inayodhihirika, hiyo ndo maana yani yenye nguvu. Ikifanywa itlaqi, yani usipoongeza neno lolote lingine, usipoongeza ibara yote nyingine, basi moja kwa moja yafahamika al-asad ni nani? Ni huyu mnyama. Sawa? Basi hii ni dhahir. Kal asadi ismu wahidi sibai wa qad yura lirajuli shujaa, na huweza kuonekana, yani kupokewa maana ya neno al-asad huweza kupokewa kuwa inamaanisha nini? Mwanamume mshujaa, mwanamume shujaa. Sawa? Na hii ndio ile maana al-marjuh. Hii ndio ile al-maana al-marjuh, ndio ile maana iliyofanya nini, iliyotupwa. Maana kama tulivyosema dhahir ina maana mbili. Dhahir ina maana ngapi? Ina maana mbili. Kuna ile maana iliyo na nguvu zaidi, sawa, na kuna ile maana ambayo haina nguvu zaidi. Sasa ile maana haina nguvu zaidi ni marjuhi. Sawa. Asema shekhe, wadhahiru almadhkuru haithu ashkala mafhumuhu fabidalili uwila. Asema ni ile dhahir ambayo imetajwa, haithu ashkala, ikiwa italeta ishkali yoyote. Asema mafhumuhu, haithu ashkala mafhumuhu, ashkala hapa alif ni alif al-itlaq. Asema ashkala mafhumu, kitu dhahiri yoyote ambayo kuna ishkali, kuna ishkali katika kufahamika, haifahamiki. Asema fabidalili uwila, basi hufanyiwa nini? Hufanyiwa dalili. Fabidalili uwila, hufanyiwa ta'wili kwa dalili, hufanyiwa ta'wili afwan kwa dalili, hufanyiwa ta'wili kwa dalili. Acha tueleze yani maana ya beti hii. Yani dhahir yoyote kukiwa na iltibas. Kwa mfano Kwambia namuona simba kwenye mimbari. Raaitu al-asada fil mimbar. Nimeona simba kwenye mimbari. Taban. Vipi umeona simba kwenye mimbar? Pale kuna ishkali. Yani umeona lile jinyama limekuja le. Tutakwambia hapa yuawwal bidalil. Tutafanya ta'wili kwa dalili hii tuliopata. Dalili yenyewe ni gani? Dalili yenyewe ni kuwa mtu, yani simba kuwa kwenye mimbari, huyu hakusudiwi simba yule mnyama. Hakusudii nani? Simba yule mnyama. Basi moja kwa moja tutakwambia angalia hapa simba maana yake ni mwanadamu shujaa. Simba maana yake hapa ni nini? Ni mwanadamu shujaa. Hii ni ta'wil. Umefanya ta'wili maana yake simba ni mnyama, lakini umefanya ta'wili kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dalili. Dalili yenyewe kuna karina. Yani karina yenyewe ni nini? Kwa yule simba yuko juu ya nini? Yuko juu ya mimbari. Asema shekhe, waswara baada dhalika, na inakuwa baada ya hiyo, baada ya kufanya ta'wili, baada ya kufanya ta'wili asemaje? Baada dhalika ta'wili, asema waswara baada dhalika ta'wili, na inakuwa baada ya hiyo ta'wili muqayyadan fil ismi bidalili, muqayyadan fil ismi bidalili. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yani inawekwa qaidi sasa fil ismi, katika jina, bidalili, inawekwa qaidi neno ad-dalil. Yani hapa Allah yuinuna. Yani ile dhahir, sisi tumesema neno linaweza kuwa na dhahir, sio? Na kuna ile marjuhi. Sasa hii dhahir ikiwa itafanyiwa ta'wili na ifanyiwe ta'wili kwa dalili fulani, basi huitwa bado huitwa vile vile adh-dhahir, lakini bidalil. Huitwa adh-dhahir lakini bidalil. Angalia tusome tena ibara, sema waswara baada dhalika, na hiyo dhahir swara baada dhalika ikageuka baada ya dhalika ta'wil, baada ile ta'wili inageuka inakuwaje? Muqayyadan, yani katika jina inageuka inakuwa ina qaidi. Si ilikuwa inaitwa dhahir, sasa itaitwa ile ile dhahir, lakini kuna na qaidi, kuna ziada ya qaidi. Asemaje? Muqayyadan fil ismi, itafanywa taqyidi katika jina lake bidalili, kwa dalili. Yani ile neno ukiulizwa hii al-asad fi itwaje fil mimbar, raaitu asadan fil mimbari, nimeona simba katika nini? Katika mimbari. Na ukasema simba pale maana yake nini? Ni mwanamume shujaa. Basi tutakwambia hadha dhahirun bidalil, hii ndiyo dhahir lakini kwa dalili. Hii ndiyo dhahir lakini kwa nini? Kwa dalili. Wazi? Anasema waswara baada dhalika ta'wil, na ikawa baada ya hiyo ta'wili. Na ta'wili maana yake ni sarfu al-ma'na min ma'na dhahir ila ma'na marjuhin bidalil. Ta'wili nini maana yake? Kwa hapa kwenye usuli, maana kwenye tafsiri, kwenye ilmu ya tafsiri maelezo ni mengine, lakini kwa hapa kwa maana ya usuli, ta'wili ni uchukue kitu, uchukue kitu chenye maana mbili, maana moja ina nguvu kuliko ile maana ya pili, uchukue ile maana ya pili ndo uikadimishe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dalili fulani. Kama hapa sasa neno asadi, inawezekano kama tulivyosema iwe ni mnyama, na hilo ni yenye nguvu, ndo maana yenye nguvu, na ina uwezekano ya kuwa ni mwanamume shujaa, sio? Sasa itwaje? Karina yoyote, dalili yoyote utakayopata yaashiria kuwa yaashiria pale kuwa huyu simba ni mnyama, ama yaashiria kuwa simba ni shujaa. Basi ukija ukatagua kuwa simba ni shujaa kwa dalili fulani, ile inaitwa dhahir, lakini dhahirun bidalil, dhahirun bidalil. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema Sheikh, inshallah babul af'ali, babul af'ali inshallah tutazungumzia ama tutasoma katika madarasa yatakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.